Sofia Hassan Duale, ni mzaliwa wa hii Kisongo, na hii sio mgogoro bali ni uvamizi wa kutumia nguvu na haswa kutumia jina la serikali. Wanasema lazima watunyang'anye kwa sababu sisi tuna asili fulani, ndio haswa sababu ya kutusumbua. Wamekuwa wakikodisha, wakijenga vibanda kwa kutumia nguvu bila ridhaa yetu. Kubwa ilikuwa hekari 2, kwa hiyo imeshaendelezwa hekari 1, na wanaoongoza fujo hii ni kuanzia mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, diwani na haswa diwani. Kwa hiyo wote hawa wanasaidiana katika vurugu la hili eneo. Kwa hiyo wao ndio wanachochea watu, waliwaweka watu pale kwa malengo yao, kwa makusudi. Na hata ilipotolewa notisi ya siku 7 na ikaisha 7 ya pili, wanawaambia watu msiondoke, sisi ndio tumewaweka hapa. Sisi tunaomba serikali kwa kweli, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa wametusaidia sana, lakini sasa serikali tusaidie utekelezaji wa kuondoa hawa watu wanaoendelea kung'ang'ania ile eneo. Kwamba eneo walikuwa naye eneo kubwa sana zaidi ya ekari 14 ambayo ilikuwa iko nyuma yetu. Eneo hili wameuza, wamegawana, kwa maana ya kila mwenyekiti na uongozi wake watakapokuja wanahakikisha kila mtu anajenga nyumba 3 au 2 kwenye eneo la serikali na nyingine kuuza. Wakahakikisha kule nyuma yote wameshauza na nyingine kujenga manyumba yao, na kubaki kuwadanganya raia, kuambia kwamba sehemu sasa hii iliyobaki ndio sehemu ya serikali. Ukweli ndio huo. Mpango wetu ni kuendeleza sehemu yetu iliyobaki kwa sababu wameshagaiwa watoto yatima, wamegaiwa ina sehemu hii na kina mama wajane, watu wazima ambao kila mtu sasa alikuwa anataka kuendeleza sehemu yake kama mwanafamilia. Anza siku nyingi chokochoko kidogo kidogo, lakini hapakuwa mara ya kwanza na watu wa kupangwa hivi ndani kama uongozi huu wa sasa hivi. Ila sasa hivi ndio wamezidisha kuweka vibanda huku ndani, na ukiangalia vibanda yote inawekwa upande mmoja tu. Upande mmoja tu, na haswa wanapangwa upande wa familia yetu tu. Ukiangalia soko mbele nyuma inapangwa upande wa kwetu tu, ni kama siasa fulani.